Jamani, napenda tu kusema kwamba kwa nini nimefanya ziara leo katika mradi huu mkubwa wa kuzalisha umeme. Kwanza nitangulia kusema hii ni ziara yangu ya 10 tangu nimeanza kufanya ziara zangu kwenye mradi huu, toka mkataba usainiwe na mkandarasi kuanza kufanya kazi. Kwa hiyo hatua ya kwanza naishukuru serikali kutoka kwa Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kutoa pesa za kutosha kutekeleza mradi huu. Hadi sasa mkandarasi tumeshamlipa vizuri zaidi ya trilioni 1.5 kwa ajili ya kazi zinazoendelea, ikijumuisha malipo ya awali na kazi zinazoendelea. Kwa naipongeza sana serikali kupitia kwa Mheshimiwa Rais na Wizara ya Fedha. Lakini jambo la pili, utekelezaji wa mradi unakwenda vizuri. Na ndio haswa jambo ambalo nimekuja kufuatilia kuona utekelezaji wake unakwenda namna gani. Lengo ni kuhakikisha kwamba mradi unakamilika ndani ya wakati kufika tarehe 14 Juni mwaka 2022. Hilo ndilo lengo kubwa. Kwa hiyo leo ni ziara yangu ya 10 na nitaendelea kufanya ziara zangu kama kawaida kila baada ya mwezi mmoja. Nilipokuja, utekelezaji wa mradi huu kwa ujumla ulikuwa umeshafikia zaidi ya 5% kwa ujumla. Lakini kulingana na mpango kazi kwa kila kazi ilikuwa inafikia 98% kwa kila kazi iliyopangwa. Na leo nimetembelea, nimekuta mabadiliko ni makubwa. Kila hatua ya mpango kazi utekelezaji wake umefikia zaidi ya 95%. Kwa hiyo ni matumaini yetu kwamba mradi utakamilika kwa wakati bila kuchelewa. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, nimetembelea hatua kwa hatua. Nimeenda panapojengwa bwawa, nimeenda panapojengwa daraja, nimeona kwenye makrasha na krasha zimekamilika, na sasa niko kwenye powerhouse, mahali ambapo mitambo 9 ya kuzalisha na kufua umeme itafungwa kwa maana ya turbine. Lakini baada ya kutembelea nimeona yako maelekezo ya kutekelezwa na wataalamu wetu. Jambo la kwanza kabisa mahususi ambalo ni muhimu sana litekelezwe na wakandarasi ni ukamilishaji wa nyumba za wafanyakazi wa kandarasi. Nimetembelea eneo la nyumba, nyumba 8 zimekamilika zenye uwezo wa kubeba wafanyakazi 192. Lakini wafanyakazi 400 na zaidi wanatakiwa kukaa hapa mpaka 450. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa wakandarasi na narudia kutoa maelekezo, wale wafanyakazi wa mkandarasi wanaokaa Dar es Salaam, kwa sababu nyumba zimekamilika, nataka wahamie hapa kuanzia kesho. Kwa hiyo mkandarasi tekeleza, msimamizi wa mradi lisimamie. Hatupendi kuona wafanyakazi wa mkandarasi wanaishi Dar es Salaam na kutwanga raha, wamekuja kufanya kazi. Kwa hiyo kuanzia kesho wakandarasi wote ambao wako nje ya site wahamie hapa. Wale wafanyakazi wa TANESCO na TECU ambao nao wako nje ya site waanze kurudi site kuanzia mwezi ujao, kwa sababu nyumba zao nao zitakamilika. Hayo ni maelezo mahususi ambayo ningependa niyatoe kwa wakandarasi na wasimamizi. Lakini maelekezo ya tatu ambayo ni muhimu sana kwetu sisi wakandarasi na wanaosimamia mradi huu, nimeona kwamba wakati naingia huko site tumekuta baadhi ya wafanyakazi ambao watakuwa ni wa Kitanzania, wengine hawajawa wa Kitanzania mpaka leo. Kazi zote za wasaidizi wa mikataba yote zinatakiwa kufanywa na Watanzania. Na hili nalirudia tu, wawe ni watu wanaoagiza mchele kwa ajili ya wafanyakazi, wanaoleta maji kwa ajili ya wafanyakazi, na walinzi wote watokane na makampuni ya Kitanzania. Sasa nimepita pale getini, nimeona kuna wafanyakazi walinzi wawili wa kampuni ya Swift ambao sio ya Kitanzania kwa 100%. Hao waondoke kuanzia leo. Kwa nikombe mkuu wa mkoa ulisimamie hili. Kufika saa 12 leo nisione mlinzi wa kampuni ambayo sio ya Kitanzania. Tunataka walinzi watokane na kampuni ya Suma na makampuni mengine ya Kitanzania ikiwemo jeshi la wanyamapori. Kwa hiyo tutegemei kuona mlinzi wa aina yoyote. Kwa kama kutakuwa na mlinzi wa aina yoyote au anamlinda mtu binafsi au mfanyakazi, kama atakuwepo baada ya saa 12 huyo akamatwe na aondolewe kabisa. Kwa hiyo the contractor, you should disengage the subcontractor who is actually taking care of the security papers. He should be out of the gate. We don't allow that. They should all of them be locally procured. I think you understand on this. Hilo tumeelewana kwa Kisukuma.